Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola na nilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi hapa Mlima Sita. Mbele yangu ni msichana, ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Husna Zuberi kutoka tawi la Mwandu Kisesa.
Nitamuuliza maswali kutoka kitabu cha sira kinaitwa Muhisani kwa Binadamu. Taja jina la mwandishi wa kitabu cha Muhisani kwa Binadamu.
Hazarati Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kitabu cha Muhisani kwa Binadamu ni mkusanyiko wa vitabu gani?
Vitabu vitatu: moja, Muhisani wa Dunia; mbili, Rehema kwa Ulimwengu Wote; tatu, Mfano Kamili.
Khalifa mtukufu alisema kwamba tuheshimu viongozi, tusiwakashifu. Viongozi wa aina gani?
Khalifa mtukufu alisema tuwaheshimu viongozi wa dini zote ambao kaumu zao zinakiri kwamba wao walisimamishwa na Mwenyezi Mungu,
Kwa nini tuwaheshimu viongozi wa dini zingine?
kwa sababu ni agizo la Allah mtukufu.
Ni nani hasa anatakiwa ashiriki katika mikutano ya Maulidi, yani mikutano ya Siratun Nabii?
Wanatakiwa washiriki Waislamu na wasio Waislamu katika mikutano ya Maulidi
Kwa nini katika mikusanyiko ya Siratun Nabii wawe washiriki wasio kwa Waislamu?
ili wajue sifa njema za mwanzilishi wa Waislamu na ufa na ufarakano kati yao na Waislamu utoweke.
Kuna faida gani watapata Waislamu wakihudhuria mikutano ya Siratun Nabii?
Wakisikia sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataziiga tabia zake na imani yao itaimarika.
Wasiokuwa Waislamu wanamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kubwa ni ipi?
Wasio Waislamu hawajui kuruka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia yake na hali yake ya maisha ilivyo sahihi.
Hazrat Sayyidina Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili alichagua madhumuni matatu kwa ajili ya hotuba ya Siratun Nabii kuanzia tarehe 17 Juni 1928. Madhumuni hayo matatu ni yapi?
Moja, kujitolea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbili, utakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, hisani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Kamilisha sentensi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba dunia imefanyiwa hisani.
kupitia wewe, yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baadhi ya wakati kujitolea kunakuwa kubaya. Toa mfano.
Mtu fulani alikuja na kujiunga na jeshi la Kiislamu, akawa anapigana kwa ujasiri kabisa. Baada ya watu kumuona hivyo wakasema huyu amepigana vita kwa ujasiri kabisa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyu ni mtu wa motoni. Baada ya kusikia watu hivyo walishangaa sana, na mtu fulani alifuatia huyo mpiganaji, hatimaye akaumia na jeraha na kuulizwa ni kwa sababu gani iliyokufanya upigane vita? Basi akajibu, mimi napigana kwa sababu nina bughudha na watu hao, kwa kuwa nia yake kuwa kupigana kwa ajili ya kupata ukweli na kupata radhi ya Allah. Kwa hiyo kitendo chake kimekuwa kisichokubaliwa.
Mambo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupenda mamlaka na umashuhuri hata siku moja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda wapi?
Alienda kwa Waraka bin Naufali.
Waraka bin Nawfal alikuwa ana dini gani?
Waraka bin Naufali alikuwa Mkristo,
Kwa nini Hazrat Khadija radhiallahu anha alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waraka bin Nawfal?
ili wapate ushauri kwake.
Waraka bin Nawfal alipomsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini?
Watu wako watakufukuza, laiti ningekuwa kijana na kukusaidia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikiliza Waraka bin Nawfal kwamba watu watamfukuza, Mtume alisemaje katika lugha ya Kiarabu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema awamkrijahum, daima nilikuwa nikiwatakia mema na kuwatendea mazuri, watawezaje kunifukuza?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Baada ya miaka 15
Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa ana rai gani juu ya mumewe alipodai utume?
Bi Khadija alisema hapana, hapana, kwa haki ya Mwenyezi Mungu sitakuacha uangamie abadani. Wewe ni mwenye kuwasaidia ndugu na jamaa zako.
Hakuna yeyote aliyekujia akiwa amelemea ambaye hukumtua mzigo wake, umezuisha Uarabuni sifa zile njema, na hakuna msafiri yeyote aliyekujia ambaye hukumkirimu, na hakuna yeyote aliyepata msiba ambapo wewe ukawa hauko tayari kumsaidia.
Rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekubali madai yake mara moja bila ya kusita anaitwa nani?
Hazarati Abubakari.
Taja radhiallahu anhu. Sema tena.
Hazarati Abubakar radhiyallahu anhu.
Taja jina la rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyechelewa kusilimu miaka 21.
Hakim bin Hizam.
Hakim bin Hizam aliyekuwa bado hajasilimu alimnunulia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka Madina?
Lilikuwa koti la thamani kubwa.
Eleza kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu utotoni.
Kijakazi wa Abu Talib anasimulia kwamba alipokuwa mdogo, alipokuja nyumbani kwa baba yake mdogo Abu Talib, watoto wote walikuwa wakigombana gombana, lakini yeye alikuwa ashiriki Islami katika mambo haya. Watoto wote walipokuwa wakiona vyakula walikuwa wanavikimbilia, lakini yeye alikuwa hata havitazami. Alikula chochote alichopewa. Yeye hata alikuwa haombi. Huu ni ushuhuda wa kujistahi kwake, kujiheshimu kwake na kutosheka kwake.
Katika kikao makafiri wa Makka aliposema kwamba tusambaze habari ya kwamba yeye, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muongo na mchawi, Nadhar bin Haris aliyekuwa mpinga sana hoja zao alisemaje kuhusu hilo?
Nazar bin Haritha alisimama na kusema kwa jazba kwamba nifikirieni jibu lenye kukubalika akilini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kati yenu na amekuwa kijana kati yenu. Nyinyi wote mlikuwa mkimsifu kwa huruka zake njema, mlifahamu kuwa yeye ni mkweli kuliko wote, kiasi kwamba lamvi zimemjia kichwani. Ametoa madai yanayotoa. Sasa basi, kama mtasema kuwa yeye ni mwongo, nani atakaye kuamini kwa ninyi ndio waongo? Watu watakusemeni nyinyi kuwa ndio waongo. Liacheni jibu hili na mfikirie lingine.
Hazrat Anas radhiallahu anhu alikuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangia utotoni. Yeye anasemaje kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Anasema kwamba hata kama niliharibu kazi kiasi chochote kile, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakunikasirikia silani wala hakuwa kunitazama kwa hasira. Kisha hakuwahi hata mara moja kuiagiza na kuifanya kazi ambayo nilikuwa sina uwezo nayo, na akiagiza kazi yoyote alikuwa anashirikiana na mimi kuifanya.
Qais bin Saib alikuwa nani?
Kasi bin Saib alikuwa anashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara.
Qais bin Saib alisemaje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Kasi bin Saib alisema, sijawahi kuona mtu mwema kama huyu ambaye hajawahi kufanya udanganyifu wowote, hajawahi kufanya utukutu wowote wala kugombana hata kidogo.
Hazrat Aisha radhiallahu anha alisemaje kuhusu hulka za Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alisema kana khulqu Qur'ani, sifa zote njema zenye kusifika zilizomo ndani ya Qur'an tukufu zimepatikana ndani mwake.
Kwa nini Hazrat Aisha radhiallahu anha alikuwa analia wakati wa kula chapati ya unga wa ngano safi?
Kwa sababu yeye alikuwa hawezi kumtayarishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chapati ya unga wa ngano safi, bali alikuwa anakula chapati ya ngano iliyosagwa na mawe nyumbani.
Baadhi ya maswahaba walimpa ushauri gani Hazrat Abubakar radhiallahu anhu kuhusu lile jeshi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteua kwenda vitani kabla ya kufariki kwake?
Baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengi waliasi na kukataa kulipa kodi. Masahaba walimwambia, kwanza tukabiliane nao watu wa hivyo. Jeshi lile ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteua kwenda vitani lizuiliwe, kwanza tukabiliane na uasi wa ndani, kisha jeshi lile litumwe.
Baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alisemaje kuhusu jeshi lile la Usama bin Zaidi ya kutumwa vitani?
Ndani ya moyo wa Hazrat Abubakar alikuwa azima kubwa kiasi kwamba alitaja jina la baba yake kwa kusema, je, mwana wa Ibn Abu Quhafa ana uwezo huu kwamba alizuia jeshi lile lililoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda vitani? Hata kama adui aje Madina na kuwaburuza wasichana wetu, basi sitolizuia jeshi lile.
Baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli yake ikawa na muhimu kubwa sana kwa wafuasi wake. Jambo hili linathibitisha nini?
Jambo hili linathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume mkweli kabisa.
Hazrat Umar radhiallahu anhu, khalifa wa pili, aliomba nini kwa Bi Aisha kabla ya kufariki kwake?
Alimwomba Bi Aisha azikwe pembeni mwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Usman radhiallahu anhu, khalifa wa tatu, alishauriwa nini wakati watu waasi walitaka kumuua na yeye alifanya nini?
Katika zama za Uthman ulitokea waasi na waasi. Wakati huo Hazrati Muawiya alimjia na kumpa ushauri kwamba kwa kuwa waasi wana dhamira ya Wanadhamira wakishakuwa wanamweka sahaba mwingine kuwa khalifa, hivyo wapeleke masahaba wale wakubwa kukulinda. Lakini Hazrat Usman hakukubali ushauri wake.
Hazrat Umar radhiallahu anhu, khalifa wa pili, aliomba nini kwa Bi Aisha kabla ya kufariki kwake?
Alimwomba Bi Aisha kama atamruhusu azikwe pembeni mwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ushahidi gani unakuwa sahihi kuhusu mtu yeyote?
Ushahidi wa mke wake na ushahidi wa watu wa zama zile zile waliomwona na kuishi karibu yake.
Katika vita gani Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wengi walijeruhiwa?
Katika vita vya Uhud,
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawazuia masahaba wake waitikie walipokuwepo nyuma ya mlima katika baada ya vita ya Uhudi?
kwa sababu wakati ule masahaba wengi walikuwa wamejeruhiwa na kulikuwa hatari isije makafiri wakawageukia tena kuwashambulia.
Abu Jahl aliposema ulu hubul ulu Hubal, yani shani ya sanamu Hubal iwe juu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba watoe jibu kwa sauti kubwa. Kwa nini alimwambia hivi hali walikuwa hatarini sana?
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba kutoa jibu, lakini walipoanza kulitukuza sanamu lao na kumdhalilisha Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuvumilia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini kuwajibu makafiri walipoanza kutukuza sanamu lao?
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia waseme kwa sauti, Allah wa ajal,
Nini maana ya Allahu ala wa ajal?
Mwenyezi Mungu tu ndiye mwenye heshima na mwenye shani.
Tauhid ni nini?
Umoja wa ara mtukufu.
Masahaba walipotoa jibu kwamba Allahu ala wa ajal, je, makafiri waliwashambulia tena?
Hapana, waliogopa, walizani wanatoa jibu kwa ujasiri, bila shaka hao wamepanga kutuua, wakakimbia,
Kwa sababu gani wema wa Hazrat Abubakar, Hazrat Umar, Hazrat Uthman na masahaba wengine, Mungu awe radhi nao wote, ni dalili ya utukufu wa Mtume sasa?
kwa sababu walikuwa wanafunzi wake kama wao wote walikuwa wema na wazuri, lazima mlezi wao awe mzuri kuliko wao.
Khalifa gani aliishi nyumbani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu utotoni?
Saidina Ali radhiallahu anhu,
Kwa nini Mayahudi na Wakristo wa Sham walitaka au Syria walitaka Waislamu waendelee kuwatawala badala ya wenzao wa Kristo?
kwa sababu chini ya utawala wao mali na heshima zao zililindwa kwa kila namna,
Kamilisha sentensi. Kama ndani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mngekuwa hamna utakatifu usio wa kawaida.
basi asingekuwa na uwezo wa kuwatakasa wengine.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, Waarabu walikuwa na utamaduni gani?
Walikuwa wakiona fahari katika kufanya ujambazi, kucheza kamari na kunywa pombe.
Ni nani aliyeharamisha kabisa pombe?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodai utume alikuta mazingira gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodai kuwa Mungu ni mmoja, aliwakataza kuabudu masanamu na kutia kasoro katika hilo. Washirikina wa Maka wakawa maadui zake aliposema kuwa Mungu hana mshirika. Wakristo nao wakawa maadui zake walipokanusha maovu aliyokuwa akiyafanya Mayahudi. Kwa hiyo kila mwenye dini na asiye na dini wakati wa zama zake walikuwa maadui zake, na walipanga kila njama kumuua pia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula nini katika maisha yake ya kila siku?
Mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mara nyingi tuliwahi kukosa chakula au tulikuwa tukipitisha siku kwa kula tende tu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake walikuwa wanatumia kitu gani kwa ajili ya kulala?
Walikuwa wanatumia ngozi ya mbuzi kwa ajili ya kulalia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha, alikuwa ana sifa gani mpaka akamuoa?
Alimuoa Bi Aisha kutokana na uaminifu, utawa na ucha Mungu wa baba yake, naye alikuwa na sifa za baba na kumbukumbu nzuri kuliko wote wakati ule.
Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wakeze kwamba ima waishi naye au na umaskini alionao, ima wachukue mali na wajitenge naye?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, maisha ya mwenye mali siyawezi, majukumu yangu ni ya kidini.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kulala kwa nani kati ya wake zake?
Mtume alikuwa analala kwa kila mwanamke sawa na zamu yake bila ya kuchagua hata mmoja. Alikuwa na uadilifu wa hali ya juu, isipokuwa alipoumwa wake zake walimwomba apumzike kwa Bi Aisha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda kulala kwa wake zake, mara nyingi alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anapumzika kidogo na kuamka na kuanza kufanya ibada kwa masaa mengi hadi miguu yake ilikuwa inavimba kwa sababu ya kusimama muda mrefu katika sala zake za nafali.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 25 akamuoa Bi Khadija aliyekuwa miaka 40. Baada ya kuolewa Bi Khadija alifanyaje juu ya mali yake?
Alimpatia mali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na watumwa wake wote kwa hiari yake yeye mwenyewe na kusema, hiyo yote ni mali yako wewe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyaje juu ya mali zile alizozipata kutoka kwa mkewe Bi Khadija?
Alizigawa kwa maskini na kuachia watumwa huru.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipodai utume, watu wa kawaida na watumwa wangapi walikuwa wanaishi mjini Makka?
Watu wa 10,000 hadi 12,000 na watumwa 500 hadi 600.
Maswahaba 50 walimwamini mwanzoni, miongoni mwao watumwa walikuwa 35. Kwa nini watumwa wengi walimwamini kuliko wengine?
Kwa sababu alikuwa mwokozi na alikuwa anajali sana wasiojiweza.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.